Ina mke wangu, nakuomba usilie. Unajua mimi nakupenda sana mama mtu. Alafu nikikuona kama hivyo unalia, unakosa furaha, unajua mimi naumia sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mama mtu.
Sasa shoga yangu Kendi, wewe hutakiwi kugombana na Kibendu kwa sababu Kibendu ni kaka yako. Kwa hiyo sio unapigizana kelele kabisa. Na hii hali yako ulikopo nayo hutakiwi kabisa kubizana makelele. Umesikia shoga yangu?
Yaani kusema kweli Sania, yaani sio kwamba napenda kubizana kelele na huyo Kibendu, hapana. Ila Kibendu anielewe mimi ninachokitaka ni nini.
Sawa, najua hakuelewi, lakini usibizane naye kelele. Hii hali yako ulikopo nayo sio nzuri kupiga kelele kabisa.
Yaani kusema kweli natamani hata kama yani natamani Kibendu angenielewa mimi nataka nini katika maisha yangu. Na hiki ninachokifanya sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe, lakini linaingilia huku linatokea huku. Hem, niambie, huyu mwanamke tupo naye miaka mingapi hapa eh? Hata kutaka chumvi hajawahi, ndimu hata kuniomba pia hajawahi. Huyu ana kizazi kweli? Kazi ya kutujazia choo tu humu ndani. Kwa hiyo basi, baada ya kuona hilo tatizo kwa wifi yangu inazidi kukua, nikamwambia hivi, Kibendu usife mgumba. Basi mimi nimekutafutia mwanamke wa kuoa. Mwanamke ambaye hajawahi kutumika, hajawahi kuchezelewa, mwanamke ambaye hamjui hata mwanaume. Tupo naye mbali, tupo naye humu humu ndani, na msichana wa muda mrefu sisi tunamtambua. Na si mwingine ni wewe hapo Sania.
Ni sawa unayoyasema Kibendu, lakini Kibendu, nachojiuliza kwamba nilipomkosea wifi yangu ni wapi? Mbona wifi Kendi ananichukia kiasi hichi? Wapi nilipomkosea mimi?
Lakini Keina, kwani wewe umfahamu Kendi? Unajua siku zote mtu aliugua uchizi akitokea amepona, basi hawezi kupona moja kwa moja. Alafu Kendi ameshakosewa lazi, kwa lazima atakuwa na miayusho. Kwa mimi nilikuwa nakuomba tuishi tu naye, lakini tuishi naye kiakili.
Kibendu, kuna muda nakaa najiuliza kabisa, yaani hapa ndio kwanza tumeanza hatua ya maisha yetu, huko mbele itakuwaje? Ukizingatia ndoa yetu bado ni changa. Wifi yangu ananitesa sana kiukweli.
Usiongee hivyo mama mtu. Unajua mimi ndo niliokuoa. Hajakuoa Kendi. Sawa? Hajakuoa Kendi. Sawa? Kwa kuwa mimi nakupenda, hakuna mtu yoyote anaweza akatenganisha mapenzi yetu. Hakuna mtu yoyote anaweza akavunja hii ndoa. Nisikilize mimi. Naomba usilie kishawali changu. Pole, pole Kendi.
Mke wangu. Mke wangu. Lina. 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 Mke wangu. Lina.
Mume wangu.
Lina. Uko sawa?
Ndio, niko sawa.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo ndani kalala.
Hajawafanya chochote.
Nani? Unamaanisha huyu mzee aliotoka hapa?
Ndio, hajawafanya chochote mke wangu.
Hajanifanya chochote. Amekuja hapa, amesema kuwa wewe yule ni bosi wako. Mnafanya kazi katika ofisi moja. Na kingine, ameniachia ujumbe wako. Kasema kuwa ukifika nikupatie.
Ujumbe gani?
Ngoja nikuletee.
Mr. Jafari, na kuachia ujumbe huu kwa mara ya mwisho. Tafadhali sana achana na kesi ya kijana wangu Chiko. Tayari nimeshaifahamu familia yangu, nataka kushughulikia hili jambo kwa njia niitakayo. Endapo Chiko ataendelea kushikiliwa na kesi hii ikaenda mbali zaidi kwa kufika mahakamani, kuna vitu vyangu vitazidi kuharibika. Tambua mimi ni mtu hatari sana, na tayari nimeshaifahamu familia yako pia. Kwa usalama wako na usalama wa familia yako, kaa mbali na hii kesi, kaa mbali na mimi. Ganyahi.
Vipi mume wangu?
Umefanikiwa?
Ona kazi ndogo hii. Sio kupola simu tu. Hata ungeniambia nimmalize kabisa, mimi ningemmaliza.
Ah. Mtu yone basi.
Ah, mzigo. Mzigo huu hapo.
Wow.
Hiyo bahasha kuna ujumbe. Na najua wazi kabisa wewe ndio uloshikilia kesi ya kina Chiko. Sasa nakuomba uachane mara moja na kesi hiyo.
Ah! Bwana, hapa fresh.
Unaona? Unaona?
Eh. Ah, okay, fine. Sasa 1, 2, 3, 4, 5. Hapa.
50 ya.
Ah.
Ah. Basi po bosi wangu.
Sawa sana.
Ikitokea nyingine kama kawaida, simu moja tu.
Eh, hapo kazi nzuri sana.
Kazi rahisi sana kwangu mimi.
Haya, poa poa.
Mume wangu, kuna nini? Mbona sikuelewi?
Sikia, mke wangu. Chonde chonde chonde. Mtu yote awe mwanamke awe mwanamume, si ruhusa kuingia katika hii nyumba yangu. Mtu yote akigonga geti usimfungulie kama umfahamu mke wangu. Sisi tuna maadui wengi. Kwa sitohitaji mtu yote aingie katika nyumba yangu, awe mwanamke awe mwanamume. Umenisikia?
Lakini mimi sikuelewi mume wangu. Sijui unamaanisha nini?
Mke wangu, tuna maadui wengi. Fahamu kazi yangu ninayoifanya. Nafanya kitengo kigumu, kitengo cha maharamia. Ni lazima tuwe makini kwa mtu yote atakayeingia hapa nyumbani kwangu. Huyu mimi simfahamu. Sifanyi naye kazi wala sifanyi naye dili lolote. Huyu ni mtu hatari. Tuwe makini, sawa?
Yaani sijakuelewa, yani humjui.
Mimi simfahamu mke wangu huyu. Huyu sio mtu mzuri. Huyu gaidi, shetani huyu.
Basi mume wangu, relax. Punguza pressure. Relax mume wangu. Usiwe na wasiwasi.
Navumilia mengi house girl, house girl, nadharaulika humu ndani house girl, house girl, nabaki nayo moyoni house girl, house girl.
Hivi Kai, kwa nini unapenda kunizalilisha? Ni kipi unakosa kwangu mwanaume wangu wewe?
Niambie mke wangu, nikitaka hiki unipi? Ufanye hiki ili mimi nilizike, ndio maana naenda kukufanya mambo kama haya. Niambie ni kwa nini?
Mke wangu Zuu, naomba unisikilize mimi. Mimi naonewa tu, sihusiki na chochote kile. Huyu mpuzi alitoka hapa, kaongea maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Nasingiziwa mke wangu. Eti baba, bibi, hizi shutuma zotolewa dhidi yangu sina hatia nazo, hazina uhalisia wowote. Hivi kweli mimi wa kumbaka Kendi? Serious? Bibi, nisaidieni kwenye hili baba. Mimi siwezi kufanya hivyo, nasingiziwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mkaka kapita nyumba ngapi mpaka kufika hapa nyumbani kwako? Nilichogundua Kai, unampenda Kendi. Moyoni mwako Kendi bado anaishi. Ndio maana uliweza kumfuata kumbaka hata akiwa kichaa. Kendi umembaka.
Yes, boss. I told you boss. Sasa hivi niko makini kweli kweli. Na najua nini ninachokifanya. Yaani nimenyoka hivi. Yaani nilichogundua sasa hivi, yule mpelelezi yuko makini kweli kweli. Na ni kweli kabisa alifanikiwa kumrekodi bosi wake. Kamrekodi kila kitu. Lakini uzuri wake sasa nimefanikiwa kumpokonya simu. Nimechukua simu hiyo hapo. Hawezi nishinda mimi mtoto wa mjini bwana. Nilikuwa kama dalali huko nyuma, nikaagiza madalali na maadili yetu yakaenda vizuri kabisa. Nimepokonya simu hiyo hapo na kila kitu sasa hivi kipo sawa. Hana lolote analojua wala ushahidi wowote. Vipi boss? Kuna shida yote?
Shida ipo. Shida ipo na shida ni kubwa. Unajua, ni kweli umejitahidi kutimiza wajibu wako, lakini usijiongopee kwamba tumefanikiwa. Kitu ambacho nimegundua kwa haraka ni kweli huyu mpelelezi yuko makini kupita kiasi. Huyu itakuwa ni lulu ya serikali. Wapelelezi wa namna hii wako wachache sana. Kama ulisikia kuna watu waliosoma Cuba.
Cuba.
Hivi kwa akili ya haraka haraka tu, mpelelezi, mtu ambaye simu ni chombo chake kimojawapo cha utendaji kazi, simu yake ikawa haina hata pattern, haina loki. Yaani kama umechukua tu dakika moja unaona kila kilichopo. Inawezekana hiyo? Huu ni mtego.
Nikiwa kwenye mimba uliweza kunisaliti Kai. Hivi mimi unanichukuliaje?
Yesu unenga kumanyisa isyo kuja ubulebule kundumego kuntuka ndume itaitwa ngakumanyisa une yenyewe amekufundisha wako Dar es Salaam. Mimi sija kufundisha yenyewe kumtukana mume wako mwiko eh? Ndikulonda kangi pasap ujamii
Kwa bibi eso kusewamba Kai kusewona nunu bo sikanyali sikambibi une lino jole nsanwike ndi mbibi pakumbulo ndome kwangu pakuja wanago pakundalusia ngoneka ndi mbibi bule Inyali yesu kusewamba Kai kusewona nunu kumyangu sawa.
Zuzu!
Kanunu.
Huu ni mtego, na kwa taarifa yako tuko hatarini. Si ajabu hapa masuala GPRS nini, hii simu ina sababu zake sisi kuwa nayo. Tuwe makini. Changa karata zako upya.
Yes. Yes.
Mimi kabla sijafikia kuwa konta nilianzia huko ulikoanzia wewe. Ndio maana nimechaji kwa haraka, nimeligundua hili. Sasa kwa aina ya huyu mpelelezi, nataka nikupe jukumu dogo tu. Nataka umfuatilie zaidi. Nilikwambia sako kwa bako, hatua kwa hatua. Sasa ni ngadu kwa ngadu. Baada ya hapo, hii ngoma naicheza mwenyewe. Huyu sio mtu mwepesi mwepesi.
Okay. Nimekuelewa boss. Nimekuelewa. Na hilo nalianza sasa hivi. Wakati huu.
Kitu kingine,
Yes.
wewe ni kijana wangu, tumefanya mambo mengi, lakini hebu punguza kusherehekea ushindi kabla matokeo hayajapatikana. Hivi ni vitu serious. Umepewa masikio mawili, umepewa macho mawili, kila mdomo umepewa.
Yes. Moja.
Maana yake watakiwa uzungumze kidogo. Sikiliza kwa makini, fuatilia zaidi, utafika mbali.
Okay.
Simamia majukumu yako.
Okay, sawa boss. So, about this one, nikuachie.
Hapana, hakikisha inakuwa sehemu ambayo hatuko karibu nayo.
Okay. Basi mimi ngoja niende boss. Okay.
Familia yangu, mi kwenye hili nitaendelea kukataa mpaka pumzi yangu ya mwisho. Sihusiki na ubakaji wa Kendi. Kwa naombeni sana baba na bibi. Mimi naamini nyie mna hekima na busara. Kwa mna uwezo wa kukaa chini na kuchanganua hili swala ili upate ufafanuzi. Ila kusema ukweli, mimi sihusiki na chochote kile. Ila hata huyo mpuzi Kendi nimekutana naye hospitalini, anasingizia kule ujauzito ni wa kwangu.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza, hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya.